Esma Platnumz ameambulia povu zito huko mtandaoni mara tu baada ya kuposti picha ambayo ameambatanisha na ujumbe fulani ambao kwa kiasi umewakera mashabiki na kuanza kumfungulia bana ya moyoni na kuanza kuzungumza kweli kweli. Unafahamu watu wanakufahamu kuliko wewe mwenyewe unavyojifahamu, alafu wanakuwa wanatunza tu kumbukumbu. Siku utakapoingia kwenye 18 zao ni lazima tu wakumalize huko kwenye comment. Kwa hiyo Esma Platnumz yeye ni mtu ambaye anajulikana sana sana. Of course mambo yake mengi sana yanayofanyika mara nyingi huwa ni hadharani ama ni public. Kwa hiyo mtu ni rahisi sana kujua kwamba huyu yupo kwenye wakati gani, huyu yuko na mtu ama huyu hayuko na mtu. Ukizingatia siku za hivi karibuni hapa kulikuwa na story nyingi sana juu yake yeye pamoja na Coy Mzungu kwamba wapo kwenye mahusiano. And of course haikuwa ni siri kwa sababu wao wenyewe waliweza kushare. Kuna siku Esma Platnumz kuna kitu alikiandika na ukiangalia kabisa ni kipindi ambacho Coy Mzungu alisafiri na akaweza kurudi, unashuhudia kabisa kwamba ni yeye. Lakini kuna siku pia kuna ile video ambayo watu sijui aliitoa wapi ka trend kweli kweli kimuonyesha Coy Mzungu pamoja na Esma Platnumz nyumbani kwa Esma wakiwa kwenye hali ya mahaba kweli kweli, wananyweshana juisi bana, huku mwanamke akimlalia hivi mwanaume kwenye miguu yake na wanaimba ule wimbo wa Mtasubiri wake Zuchu na Diamond Platnumz. Leo hii anatuambia kwamba hana mume wala hana bwana kwa sababu hahitaji stress. Je, ni ya kweli hayo? Watu wakaanza kumvamia kweli kweli na kuanza kumkumbusha na kumwambia wewe sio kwamba hutaki ama huhitaji stress, ni kwa sababu tu ndoa huwa zinakushinda. Can you imagine ndoa ngapi ambazo umeingia na zote zimetetereka? Umeolewa na wanaume wangapi wewe na bado tu hakuna chochote kile ambacho kimebadilika. Kwa hiyo hapo ni kama tunajitetea, si kwamba eti hutaki stress ama ni nini. Wewe pengine ndo stress mwenyewe, kwa sababu watu wakimwangalia Dida, wakimwangalia Esma Platnumz mara nyingi sana wanajua kabisa kwamba shida ni wanawake wenyewe, kwa sababu mtu umeachwa mara ya kwanza, umeachwa mara ya pili, umeachwa mara ya tatu. Wewe kusema kwamba ni mwanaume tu, yani ni wanaume tu wanakuwa wanakuzingua, wewe ni nani kwa mfano mpaka upate wanaume wote ndiye ambao yani hivyo yani, kwa sababu mistake huwa inatokea of course, naweza ikatokea, lakini sasa kwa upande mwingine mara nyingi sana huwa ni mara moja ama ni mara mbili, pengine huko unaweza ukakutana na muujiza wako. Sasa hawa inakuwaje kuwaje? Na ndio maana hata Dida kipindi kile alivyoachana na yule meya, watu wakasema meya wa watu pengine hana hata shida, japokuwa Dida alisema nataka nikae sehemu ambayo yenye amani, hata kama ni ndoa mimi niko tayari, hata niolewe asubuhi mchana nimeachika, ila siwezi nikakaa sehemu ambayo haina amani. Watu wakafikiria wakasema hapana, Dida wewe mwenyewe ndo mkorofi, ama Dida wewe mwenyewe ndo una shida, sababu haiwezekani wanaume wote hao wewe wakuache, okay, ama ndoa zivunjike. Na hata kwa upande pia wa Esma Platnumz. Sasa watu wamefunguka kweli kweli kwenye upande wa comment. Esma mwenyewe alichokifanya aliweza tu kushare hiyo picha hapo, then akaandika dada mrembo ila hana mume wala bwana, kijeuri hakitaki stress, kisa kinatafuta pesa kenyewe, eti utasikia wanasema. Yaani ni kama amenukuu maneno ya watu wanavyosema kwamba eti hakitaki stress kinatafuta pesa na nini, lakini kwa tafsiri nyingine ni kama amezungumza yeye, amejiambia mwenyewe, amejizungumzia yeye kwamba ni mrembo, na ni kweli picha ambayo ameiposti inamuonyesha akiwa ni mrembo kweli kweli, hana doa, weupe wake ule, na unaona kabisa hapo unaikutana na sura ya Diamond kwa mbali pamoja na mama Dangote. Of course amefanana na mama yake kwa mbali pamoja na kakake Diamond Platnumz, japokuwa sio hivyo. Sasa alichokifanya hapa ameandika tu hivyo kwamba yeye ni dada mrembo. Of course yeye ni mrembo. Sasa hapa kwenye dada pia watu wamemchamba kweli, wanaombeombea wewe ni dada au mama, embu tutokee huko. Alijisema mwenyewe kwamba yeye ni dada mrembo ila hana mume wala bwana. Kijeuri, yeye mwenyewe anakuambia yeye ni kijeuri, hakitaki stress, kwa maana kwamba Esma yeye anakuambia ni mjeuri na hataki stress, kisa tu kinatafuta pesa chenyewe. Yani kwa maana kwamba hataki stress huko kwa sababu yeye ni mtu ambaye anatafuta pesa mwenyewe. Huku wengine wakisema anatafuta pesa mwenyewe au ni kwa sababu kakako ni tajiri. Kwa unaona kabisa hata kama nikiingia nikitoka haina shida kwa sababu pesa kwetu zipo. Sio kwamba unafata pesa kwa mwanaume na ndo maana unakuwa jeuri. Light kama ungekuwa hauna pa kwenda popote, unadhani ungeweza kuachana na hao wanaume? Unajua? Kwa hiyo wengi sana namwambia kwamba sio kwamba unatafuta pesa, ila ni kwamba ni kwa sababu unajua kabisa kwamba Diamond yupo, kaka yako yupo, kwa hiyo atakutoa tu kwa pale ambapo utakapokuwa umepigika na ndiye ambaye anakupa jeuri ama ni nini. Kwa hiyo yeye ametuambia hana mume wala hana bwana. Of course mume tunajua kwamba aliachana na Msizwa.
Kipindi cha nyuma hapo aliachana na Msizwa ikiwa ni ndoa yake ya tatu, kwa sababu ndoa ya kwanza ilikuwa na yule baba wa mtoto wake wa kwanza, yule Tahia ambaye sasa hivi yuko zake form 1, na ndoa ya pili ilikuwa ni ya mtoto wake wa pili, kwa maana kwamba alifunga ndoa na baba wa mtoto wake wa pili ambaye ni Taraji yule Peti, walifunga ndoa kabisa. Ikaja ndoa ya tatu yeye pamoja na Msizwa, na ndoa hiyo ambayo haikumaliza hata mwezi, pengine sijui ni wiki ngapi tu ndoa ikaweza kuvunjika. Kwa hiyo alivyosema hivi kwamba hana mume it's okay, lakini bwana, watu wanajiuliza kwamba yule Coy Mzungu yuko wapi? Na ukizingatia kuna kipindi fulani hivi kwenye interview juzi kati tu hapa alisema kwamba yupo kwenye mahusiano, ila mahusiano yake kwa sasa hivi hataki kuyaweka public kwa sababu ameshajua kabisa kwamba ukiweka kitu public ama ukitangaza kitu hadharani matokeo yake ni kufuatiliwa sana. Leo hii anatuambia hana bwana wala hana mume. Wengi sana huku wamecomment, huku wengine wakijibiwa na Esma Platnumz mwenyewe. Comment ya kwanza naiona ya Coy Mzungu ambaye tulitaarifiwa ama tuliambiwa kwamba ndiye boyfriend wake kwa sasa. Wao wenyewe wanajifanya kuitana kama dada na kaka. Alichokifanya Koi aliguna akasema, sasa kwa nini dada Esma? Yaani kwamba kwa nini hana mume wala hana bwana? Esma akamjibu Koi akasema, nimeamua tu mdogo wangu. Chidi Mapenzi naye alicomment hapa kwa Esma Platnumz. Wengi walicomment, huyu mwingine akasema sio kinatafuta pesa, kisa kaka yake ana uwezo na tajiri. Yes, kwa maana kwamba yani iko kiburi chake ama jeuri aliyokuwa nayo, sio kwamba anatafuta pesa ndo maana hana shida ya mwanaume ama hababaishwi na nini na kwenye mahusiano, ni kwa sababu kaka yake pia ana utajiri. Esma akamjibu akasema nalo nahisi hata mimi, yani kwamba yeye pia anahisi kwa sababu kaka yake ni tajiri na ndio maana hataki stress wala nini ya mahusiano yoyote yale. Huyu alicomment akasema kioo changu, yani unani-inspire sana mami. Mwingine alimwambia bi mzuri, mwingine akasema bora ukae single kuliko kuelewa, nukuu maneno yangu. Yani anamwambia Esma bora hata ukae single kuliko hata kuingia kwenye ndoa. Esma akajibu akasema kabisa. Yani ni kwamba ameafiki bora akae single kuliko hata kuolewa. Huyu alicomment akasema itakuwa umeokoka. Yes, yani itakuwa umeokoka kwa maana kwamba yani wewe ni mtu gani, hutaki mume wala hutaki bwana, kwa maana kwamba hutaki stress. Ndo anamwambia yani utakuwa umeokoka kwa sababu Esma Platnumz akili yako tunaijua wewe. Esma akamjibu akamwambia naendaga kwa Mwamposa kanipa upako. Yes, huyu anasema umezeeka haswa, ona uso ulivyokubinuka. Akatukana hapa. Esma akamwambia utakufa kwa wivu, tafuta pesa. Huyu anamwambia kwamba amezeeka. Huyu mwingine alicomment akasema ni dada au mama? Yes, kwa sababu hapo amesema kwamba dada mrembo. Yes, yani dada mrembo. Hata huyu saka comment akamwambia wewe ni dada au ni mama, na ni kweli ni mama ambaye ana watoto wawili tena ni wakubwa tu. Esma akamjibu akamwambia mimi najiona ndo kwanza nina miaka 12, kunipa uzee huo vipi? Yes, yeye bado sio mama, yani ni dada. Huyu anasema kwamba bahati ya wanaume huna bana, usituchoshe. Anamwambia Esma usituchoshe, yani kwa sababu bahati ya wanaume huna, ndio maana unaolewa unaachika, unaolewa unaachika, unaingia kwenye mahusiano unatoka, kwa sababu bahati hauna, kwa hiyo usituchoshe. Huyu anasema sema una nyota ya bundi. Yes, kwa maana kwamba ana nyota ya bundi ndio maana hayo yote yanatokea. Huyu anasema kwamba achana na wanaume wa daa. Mwingine alicomment akasema afu kamezeeka, yani Esma Platnumz huyu amezeeka. Mwingine akasema ah, wapi na yule muuza viatu. Mwingine akasema bora tu kae single, wanaume wenyewe ndo hawa wanatupiga risasi na kutuua kila kukicha, tukae tu wenyewe, hatutaki stress. Wewe anasema Esma, we pambana mama, hawa wanaume wanatuchosha mno, au uje huku bana umasaini. Mwingine akasema kwani mume ndio pesa, mpaka ukiwa nazo basi uhitaji mwanaume, sio sawa, wanaosema hivyo wanakosea. Huyu anasema basi atakuwa siwezi kuisoma hii. Huyu anasema dada, leo umejitahidi kujibu text and so poa. Yes, yani Esma Platnumz amejibu hapo text za mashabiki zake. Kwa huyu shabiki ameona ni kitu cha ajabu, si kawaida kwa Esma Platnumz kujibu I mean comment za wadau. Huyu mwingine alicomment akasema inshallah Mungu atakuletea wakufa na wakuzikana wakati ukifika. Huyu hapa anasema unaringia pesa za Diamond utasikia wanasema. Kwa wengi sana hapa wamecomment wanasema kwamba Huyu alicomment akasema achana na wavulana wa daa, vuka boda njoo uchugane. Huyu anasema tafuta pesa mama, ni mali na mali ziwe nyingi, ila ndugu zako waje kurisi. Kwa vingi sana hapa vimeandikwa. Anasema kwa dini ulionayo kuolewa ni bora zaidi kuliko kurukaruka. Nafikiri utafahamu na maanisha nini. Yaani kutokana na dini yake basi bora aweze kuolewa kuliko kurukaruka. Na ndo ametuambia hivyo kwamba ni dada mrembo lakini hana mume wala hana bwana, hahitaji stress kwa sababu yani ni kijeuri chenye anasema ni kijeuri, yani ni mjeuri, hahitaji stress kwa sababu anatafuta zake tu pesa. Je, ni kweli Esma Platnumz hataki stress kwa sababu anatafuta pesa, ama ni kwa sababu kaka yake kule zipo, ni tajiri? Japokuwa unaambiwa mtegemea cha ndugu hufa maskini. Wengi sana wanasema kwamba Esma Platnumz ni jeuri kwa sababu ya kaka yake, na ndio maana hata kwa Msizwa aliweza kuachana naye wiki mbili tu, kwa sababu anajua hata kama nikiondoka sio kwamba nitalilia shida, ninazo pesa, kaka yangu anazo, kwa ya nini mimi niendelee kukaa hapa? Kwa hiyo anakuambia hahitaji stress kabisa, hana mume wala hana bwana na hahitaji kabisa. Achilia comment yako, je, ni ya kweli hayo? Ina maana Esma Platnumz hadi sasa hivi hayupo kwenye mahusiano. Na vipi kuhusiana na yule Coy Mzungu? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.